Athari za mvua zimeendelea kuwatatiza wakazi wengi wanaoishi maeneo ya Syokimau katika kaunti ya Machakos, huku maji yakijaa kwenye barabara na nyumba nyingi. Sasa wakazi hawa wakiitaka serikali ya kaunti ya Machakos kuwajibika, la sivyo wataelekea mahakamani. Wakazi hawa wanalaumu baadhi ya ujenzi eneo hilo, kama Gatete Njoroge anavyotuarifu.
Barabara ya Katani, kaunti ya Machakos, mafuriko ya siku tatu yakisitisha shughuli za kawaida hapa. Kuharibiwa kwa barabara kukisababisha msongamano mkubwa wa magari, baadhi ya madereva wakitueleza hasara wanayopitia kutokana na kile wanasema ni kukosekana kwa njia ya maji.
Hii tukutuku nilikuwa nimebeba watu hapa. Saa 6 usiku ndio ilikatalia hapa sababu ya maji, mpaka ikaingia kwa injini, system yake ya mafuta ikablock. Na hii ni hasara kubwa sana, sababu nikiangalia maji hapa, hii maji naona imeblokewa huko airport.
Kama kilomita 3 iko hivi, haina drainage kabisa. Ni mbaya sana hadi huko mwisho. Tunaumia bana, serikali angalia hii maneno.
Wafanyibiashara wakikadiria hasara na kukosa wateja, kwani yeyote anayetoka nje lazima atembee ndani ya maji kufika dukani au sokoni. Barabara za kuelekea makao ya watu pia zikijaa maji. Sehemu nyingine ya barabara hii ikiharibiwa na mafuriko na kusababisha magari kuanguka na zingine kukwama.
Hatuwezi ishi kwetu, watoto hawawezi enda shule kukiwa hivi. Hizi marori zimeharibu kabisa, na zimeharibu kwa sababu barabara yenyewe ni mbaya. Kwa kila lita ya mafuta kuna kuwaga na tax ya road repair. Tunashindwa nani anadanganya mwingine.
Katika mtaa wa 360 Court Apartments, Syokimau,
Umeshika samaki hapa?
Eh, nimeshika samaki hata.
wakazi ambao jana hawangeweza kuondoka leo wakipata fursa ya kutoka nje baada ya maji kupungua, ila kuna wale ambao bado walikuwa wakitumia mashine kutoa maji ndani ya nyumba zao. Kulingana na maafisa wa muungano wa wakaazi, tatizo la mafuriko eneo hilo limechangiwa na mwekezaji aliyeweka jengo ndani ya mto Sabaki. Wakaazi walielekea mahakamani na uamuzi ukatolewa kwa mwekezaji huyo kujenga njia ya maji.
This court order was issued about 9 years ago and nothing has been done. The government is not willing to implement, the developer is not willing to implement, residents are suffering every other time rain comes.
People have had to be evacuated yesterday from the ground floor houses. So this is not right. Some of us are still paying mortgage. In fact, most of us. So how do you pay mortgage and then deal with this mess? So they really need to sort us out.
Wakazi hawa waliokutana na maafisa wa serikali ya kaunti ya Machakos wametaka serikali kuchukua hatua na kumwagiza mwekezaji huyo kufuata agizo la mahakama. Wakiendelea kuhangaika wasijue pa kwenda, wakazi wa Syokimau na Katani sasa wanataka serikali ya kaunti ya Machakos kuingilia kati kabla ya hali ya hatari kuwa mbaya zaidi. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen, Syokimau, kaunti ya Machakos.